Katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishiye milele, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu, tunakupa sifa zote, kwa sababu ni zako na hakuna kama ya Baba na kutapatikana mwingine, Mungu wetu na Baba wetu. Neno lako inasema kwamba mfalme wa mbinguni kutii ni bora kuliko dhabihu, tena kusikia ni bora zaidi, mfalme wa mbinguni. Ndio maana asubuhi ya leo, Bwana wa mbinguni, tunakuinua, tunakupa heshima, tunakupa utukufu. Wewe uliye juu ya yote, wewe unaitwa Jehova Rafa, unaitwa Jehova El Shaddai, Jehova Elohimu, Jehova Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Israeli, uliyesaidia Musa mtumishi wako Bwana toka katika nchi ya utumwa kwa uwepo wako, tena kwa mamlaka yako Mfalme. Ndio maana asubuhi ya leo tunakuinua, tunakupa heshima Bwana. Naposoma neno lako Mfalme, tuomba ufahamu wa kiungu, teka nyara kila mawazo yote ya kuleta confusion, tuomba kuelewa zaidi, kupata ufahamu wa kiungu, sababu neno lako linatuma mtu anakuwa na tumaini, hana tumaini ya kuishi, anapata tumaini ya kuishi. Aliye ndani ya kitanda anapata tumaini ya kurejeshewa uhai wake na uzima wake kwa ajili ya neno lako Bwana. Siku sita Mfalme uliumba dunia na vitu vyote kwa uwepo wa hiyo jina lako, kwa uwepo wa neno lako. Asubuhi ya leo Bwana tunakuhitaji Yesu, ukatuongoza, sifa zikurudie kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nataka tuseme sana neno ambao iko kitabu moja cha Jeremiah 32 verse number 26. Jeremiah 32 verse number 26. Na kabla tuseme sana neno letu la siku ya leo, nataka ni kuelezee wewe ambapo unayetusikiza katika YouTube, katika mahali popote uko katika dunia yote mahali iko. Tuko hapa Kasarani Mwiki, mahali pale ambapo panaitwa Jerry House, na tunashiriki na kanisa ambao ni ya God Manifesto Power Ministry, na tunahubiri Mungu ambao wako hai na Mungu ambao atendage mambo makubwa. Then yeye ambao Mungu ambao hakuna kitu ambao anayewezwa, bali anaweza kila kitu. Ukitaka kutupigia simu, utapiga namba yetu ya simu 0792 31 38 39, 0792 31 38 39. Katika na tena ukiingia tu area ile huko, ingia tu ufike Kasarani Mwiki Andeki, huko ndio namba utachukuliwa ama utaweza kuelekeshwa mahali tuko. Kitabu cha Jeremiah 32 verse number 26 itasoma. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, mimi ndimi Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo lolote lililo ngumu nisiloliweza? Jeremiah 32 verse number 26 mpaka 27. Nataka tuongelee kuhusu kitu kinaitwa mtumishi wa Mungu ambao ni Jeremiah. Nabii Jeremiah akawa sasa katika, unajua nabii ni mtu ambao anayeweza nena na Mungu kwa njia ambapo ni ya maono, na kwa njia ambapo ni ya ndoto, na kwa njia ambapo ni kwa lugha, na kwa njia ambapo ni ya ufahamu. Maandiko inasema vizuri, Jeremiah akawa katika harakati ambapo ni ya kunenewa na Mungu. Akasema, mimi ndimi Mungu wa watu wote wenye mwili. Yeye ndiye Mungu wa watu wote wenye mwili, na watu wote ambapo wako katika taifa, na watu wote wao katika dunia. Yeye ndiye Mungu ya watu wote. Na maandiko inasema kwamba Mungu alipoambia Jeremiah jambo hile, kama sasa anauliza, mimi ni mimi Mungu ya watu wote wenye mwili, ya watu wote wenye taifa, jambo gani lililo gumu machoni pangu? Maandiko inasema vizuri, ukisoma kitabu cha Mathayo, ati mambo haya ni ngumu kwa wanadamu, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Unajua kwa Mungu hakuna kitu ambapo hakiwezekani. Na unajua katika Bible hakuna mahali Mungu aliandika kuwezwa, Ameandika muweza. Ndio hapo akasema mambo haya ni ngumu kwa wanadamu, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Kama saa hii tuko na jambo ngumu ambapo ni ya kuweza kuchanganyikiwa, tutaweza kupata rais mgani ambao ni rais mzuri. Watu wanachanganyikiwa kwamba watatupa kura namna gani, wataweza kuomba namna gani, wataweza uchaguzi itakuwa namna gani. Wale watu ambapo wamejaipigwa vita wanaanza kujiuliza watakaa aje. Unakuta mtu hawezi weza kustoko ambapo ni business yake, ambapo anashindwa nitaweza kustoko business yangu naye iweze kuja kuangamia. Hasa kuna kuwa na wakati mgumu, lakini Yeremia akasema jambo moja, ati mimi ni Mungu wenye Mungu, mimi ni Mungu wa wenye mwili. Hakuna jambo ambapo ngumu machoni pa Mungu, bali kila jambo inawezekana kwa Mungu. Wakristo lazima tuamuke, tuweze kuinuka tena, tuweze kupiga magoti, tuweze kuombea taifa letu la Kenya. Ni kwa sababu linahitaji maombi, linahitaji maombi, linahitaji kuombewa. Wakristo lazima tuamuke, mapasta lazima tuamuke, manabii lazima tuamuke, itatesa si lazima tuamuke, tukaweza kuombea taifa letu la Kenya, sababu hiyo jambo tunaona ngumu. Kwa Mungu ni rahisi sana, lakini kwa sisi wanadamu inakuwa ngumu, sababu hatuwezi. Wewe ambapo uliye mgonjwa, hiyo jambo la ugonjwa naweza enda ikawa ni ngumu katika machoni pako, lakini utakapolilia Bwana na kupiga magoti na kuita Kristo Yesu, itakuwa jambo rahisi, sababu kwa Mungu hakuna jambo ngumu, bali yote yanawezekana. Wa Kristo, bora uombe Mungu aliye hai, bora uombe Kristo aliye hai, bora usiinamie miungu za kigeni, bali uombe Mungu aliye hai. Naye niko na uwe, ninaamini ya kwamba, ninaamini 100% hataweza kusaidia, hataweza kukukumbuka. Saa hii taifa la Kenya hizo siku zimebaki, inahitajika tuweze kuinua kwa njia ya maombi ya kuweza kuombea, sababu hakuna jambo ngumu katika machoni pa Mungu. Kuna mtu hapo anaona ya kwamba hana chakula, kwamba hana kazi, lakini nataka nikutangazie kwa Mungu inawezekana. Utakapochukua hatua maponi ya maombi kwa Kristo inawezekana. Kuna mtu ambapo anaona katika maisha yake kwamba imefika mwisho, iwe ni katika ndoa, iwe ni kazi amefutwa, iwe ni ugonjwa wa tumbo, iwe ni ugonjwa wa kansa, iwe ni ugonjwa wa HIV, iwe ni ugonjwa ambapo ni wa kidney, Kristo Yesu anaweza kuinua mtu. Iwe ni ugonjwa wa macho, Kristo Yesu anaweza kuponyesha mwanadamu. Ndio maana akasema hakuna jambo lililo ngumu, bali yote yanawezekana. Mifupa mikavu ilirudiana sababu ya uwezo wa Kristo. Kama mifupa mikavu ilipata nyama, huyo ndiye Bwana ule ambapo tunayeamini kama Kristo Yesu aliweza kupasua bahari ya Shamu pakawa mahali pakavu, huyo ndiye Bwana ule tunayeamini kama Kristo Yesu aliweza kusaidia Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, huyo ndio ile Mungu ambapo tunayeamini ati anaweza yote, na hakuna jambo ambao inaitwa uwe kuwezwa, bali yeye ni muweza. Taifa letu la Kenya inahitajika maombi kutoka katika rais kwenda kwa wabunge, kwenda kwa MCA, inahitajika maombi kwenda kwa MP, inahitajika maombi. Jukumu lako wewe unasikiza neno hili, uchukue jukumu lako, uwe nyumba, uwe unaendesha gari, uwe kwa barabara, uwe kwa ofisi, uwe umeketi kwa nyumba, uombee taifa la Kenya, ombea taifa la Kenya, ongea taifa la Kenya, kwa sababu inahitaji maombi itakapoweza saidia hii taifa ya Kenya. Ukiota ndoto, ukiona maono, ombea taifa la Kenya. Uwe tajiri, uwe masikini, ombea taifa la Kenya. Sababu taifa la Kenya inahitaji maombi, na ukiombea naamini ya kwamba Kristo Yesu ataturehemu na ataweza kutusaidia. Waweza niulize utaombea namna gani? Ombea kulipende, ombea kulipende, wacha kusukumana, ombea Bwana aturehemu sisi zote, makanisa zote, wananchi wote, wakubwa wetu, wadogo wetu.
Tusamehe na aweze kuturehemu. Wacha tuombe. Baba, ni asante kwa neno lako na kwa rehema zako, Mfalme wa rehema, na kwa ukuu wako Mfalme. Wewe ni Baba unaishi mahali pako pasiri pasipo dhambi. Wewe ni Mungu ambapo umesema kwamba wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, ukasema jambo gani ngumu usiyeiweza kuitenda. Hivyo ndivyo uliambia mtumishi wako Yeremia. Mfalme wa mbinguni, hakika hakika kuna jambo ngumu usiyeweza kuitenda. Hakika Bwana unatenda, hakika Bwana unainua, hakika Bwana unatenda, hakika Bwana unaponyesha. Tumekuona ukiponyesha Bwana, tunakuona ukiponyesha magonjwa yote, magonjwa magumu Bwana, iliyekuwa mwisho wa mwanadamu. Tumeona Bwana wa mbinguni ukiponyesha. Baba, tunakuinua Yesu, tunakuinua asubuhi ya leo, tunakuinua, tunakupa heshima asubuhi ya leo, kupa sifa asubuhi ya leo Bwana, uliye juu ya yote, you are mighty. Tunakuinua e Bwana, tunakupa heshima e Bwana, tunakupa utukufu Jehova, kama vile unaposema Mfalme, kitabu cha Yeremia 32 Baba, verse namba 26 mpaka 27, kwa uwepo wako Bwana, una jambo ngumu machoni pako, bali yote yanawezekana. Utakaposikia neno, mpe ufahamu na mpe maarifa na mpe kuelewa Bwana, na kuweza kushikanisha kwamba we ni Mungu mwenye wote mwili, we ni Mungu wa wanadamu wenye wote mwili, lakini hakuna jambo usiyoweza kuitenda, bali unatenda yote kwa wema wako na kwa fadhili zako. Baba ni asante, Baba ni asante kwa kunena nasi. Pokea heshima na utukufu kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen and amen. Sawa sawa, mfanya na walinde. Thank you.